Askofu Mwamakula, mmoja kati ya maaskofu ambao amekuwa akizungumza sana kuhusiana na siasa ambazo zimekuwa zikiendelea nchini Tanzania, na amekuwa akizungumzia sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan kwenye upande wa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hii leo amekuja na jipya jingine ambapo ameweza kumzungumzia Gambo pamoja na Makonda. Sasa kitu gani ambacho ameweza kukizungumzia ni pamoja na ule mtafaruku ambao ulikuwa umetokea hivi karibuni katika jiji la Arusha, ambapo Makonda aliweza kumtuhumu Gambo kuhusiana na kwamba hahudhurii kwenye vikao, kwa hiyo inapaswa aweze kuona ni kwa namna gani anaanza kuhudhuria kwenye vikao. Lakini Gambo hakuweza kumjibu pale pale, alienda kumjibu kwenye media na kusema kwamba yeye sio mwajiriwa wa serikali bali ni mwajiriwa wa wananchi, kwa hiyo hana wajibu wa kuweza kumpangia kuhudhuria kwenye vikao. Sasa Askofu Mwamakula ameandika nini kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X? Amesema hivi: Gambo na Makonda ni vijana waliotakiwa kusitiliana badala ya kuchongeana hadharani. Kila mtu anajaribu kutumia mic kumpiku mwenzie, ni kama wanandoa waliogombana hadharani kisa chumvi kuzidi chakula. Huenda wana jambo tusilolijua. Nyalandu aandae nyama choma ili wapambanishwe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kuandikwa na Askofu Mwamakula mara baada ya kuona kwamba kuna tatizo hapa ambalo linaendelea kati ya Gambo pamoja na Makonda. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu akawa anasema wanajua hao wameona CCM imeshajaa ndo wanajitafutia ugomvi fake. Mwingine sema tuendelee kwanza na ajenda ya Tundu Lissu pamoja na Mbowe. Mwingine sema tatizo ni jimbo. Baba Askofu, kwa nini hujajua huu ni mwaka wa uchaguzi eh? Mwingine sema askofu, hiyo ni michezo yao tu ambayo imepangwa ili kuweza kuwavuruga Chadema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea hapa chini chini kuhusiana na Gambo Mrisho Gambo pamoja na Paul Christian Makonda ambaye huyu ni mkuu wa mkoa wa kura ya Arusha, lakini Mrisho Gambo ni mbunge wa Arusha mjini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.